Habari za leo mwana SNS, popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Taifa la Ukraine limetuhumu taifa la Urusi hii leo kwa kutega mabomu katika Bahari Nyeusi, ikisema baadhi ya mabomu hayo yameteguliwa katika pwani ya Uturuki na Romania, wakati kitisho kikiendelea kuongezeka kwa meli za kusafirisha bidhaa katika kanda hiyo. Bahari Nyeusi ni njia muhimu ya kusafirisha nafaka, mafuta na bidhaa za mafuta, na bahari hiyo inatumiwa na Bulgaria, Romania, Georgia pamoja na Uturuki na hata Ukraine na Urusi. Katika siku za hivi karibuni, timu za kijeshi za Romania pamoja na Uturuki zimehusika katika kutegua mabomu ya kuelea majini yaliyopatikana katika mipaka yao ya bahari. Wizara ya mambo ya kigeni ya Ukraine imesema Urusi inatumia mabomu ya kijeshi hasa kwa jeshi la wanamaji ambayo yanaelea kama silaha inayotishia safari za meli na maisha ya watu baharini. Mkurugenzi wa ujasusi wa kijeshi wa taifa la Ufaransa, General Eric Vidaud, atafukuzwa kazi kwa kupuuza uwezekano wa Urusi kuivamia Ukraine, na hiyo ni kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Ufaransa ambavyo vimetoa taarifa hiyo. Kikinukuu chanzo cha ndani cha Wizara ya Majeshi, chombo cha habari cha Opinion kimesema kwamba General Vidaud atafukuzwa kazi kwa sababu ya maelezo yasiyokidhi mahitaji na ukosefu wa uelewa. Mkuu wa majeshi ya Ufaransa Thierry Burkhard amekiri katika mahojiano na Le Monde kwamba hatua hiyo imekuja wakati idara za kijasusi za Ufaransa zikiwa pamoja na Vidaud ziligundua kuwa zilifanya uchambuzi wa kimakosa wa tishio la Urusi katika taifa la Ukraine ambalo limeenda kinyume na tathmini ya Marekani. Wakati huo huo, Urusi imesema kwamba imefanya mabadiliko ya kutangaza kwamba haikuona chochote cha kuahidi katika mazungumzo na Ukraine siku ya Jumanne huko Istanbul. Duru mpya za mazungumzo zimefanyika Jumanne wiki hii, ambapo Urusi ikasema kwamba siku ya Jumatano haikuona chochote cha kuahidi katika mazungumzo hayo. Kwa upande wa Ukraine, inasalia kuwa na mashaka na inaomba makubaliano ya kimataifa ya kuhakikisha usalama wake, wakati jiji la Chernihiv likikumbwa na mashambulizi ya anga kutoka siku ya Jumanne mpaka siku ya Jumatano. Kwingineko, taifa la Zimbabwe limeanza kugawa upya ardhi ambazo hazikutumika na ambazo zimepewa wakulima weusi wakati wa mageuzi ya mwagaji damu ya ardhi yaliyofanywa na Rais Robert Mugabe mapema miaka 2000. Taarifa iliyotolewa na Waziri wa Kilimo Anxious Masuka imesema kwamba wale wote wanaomiliki mashamba kadhaa au wale ambao mashamba yao yametelekezwa wanajiweka katika hatari ya kunyang'anywa, na amesema kwamba ardhi ambayo imetelekezwa itagawiwa tena kwa wakulima wapya ambao wako katika orodha ya kusubiri iliyoanzishwa tangu mageuzi ya mwisho. Zimbabwe haina ardhi ya kilimo isiyo na kikomo, amesema. Asilimia 99 ya ardhi tayari inakaliwa na ardhi inayogawiwa kwa wakulima waliopo katika orodha ya wanaosubiri inachukuliwa kutoka kwa watu weusi na kugawiwa tena kwa watu weusi. Mnamo mwaka 2000, rais wa zamani Robert Mugabe aliamuru wakulima wazungu wa nchi hiyo wanyang'anywe kwa nguvu ili kugawa ardhi zao kwa wakulima weusi. Uamuzi huu ulilenga kurekebisha ukosefu wa usawa uliotokana na ukoloni wa Uingereza, lakini kwa hakika wale walio karibu na mamlaka walikuwa wamefaidika kwa kiasi kikubwa na ugawaji huo. Wamiliki hao wapya waliokuwa na mafunzo duni na vifaa duni walikuwa wameacha maeneo makubwa ya ardhi ya kilimo yakiwa yametelekezwa, na nchi sasa inakabiliwa na uhaba wa chakula. Baada ya kuanguka kwa Robert Mugabe mnamo mwaka 2017, mrithi wake Emmerson Mnangagwa akapitisha mjadala wa mageuzi na kuahidi kuponya majeraha ya mageuzi ya kilimo, hata kuwalipa fidia wakulima walionyang'anywa. Baadhi ya wakulima wazungu tayari wameruhusiwa kuchukua ardhi kupitia ushirikiano wa ndani. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wamesema kuwa kitu chenye kung'aa huenda kilisababisha kuanguka kwa helikopta mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo walinda amani wanane wa Umoja wa Mataifa wameripotiwa kuuawa. Khassim Diagne, naibu mwakilishi maalum wa ulinzi na usalama katika jeshi la kulinda amani la Umoja wa Mataifa nchini Kongo, MONUSCO, ameiambia redio ya Ufaransa ya RFI kuwa Uchunguzi wa mwanzo wa makao makuu ya jeshi hilo umeelezea tukio la kuanguka kwa ndege hiyo ambalo huenda ilisababishwa na kifaa chenye kung'aa. Mabaki ya helikopta hiyo yamepatikana na uchunguzi unaendelea kubaini hasa kilikuwa ni kifaa kipi hicho. Helikopta hiyo imeanguka katika eneo la Shazu katika wilaya ya Rutshuru ambako jeshi la Kongo pamoja na waasi wa M23 walikuwa wanapigana siku moja kabla. Maafisa wa jeshi katika mkoa wa Kivu Kaskazini wamewatuhumu waasi hao kwa kuidungua helikopta hiyo, madai ambayo wameyakanusha na badala yake kulilaumu jeshi la Kongo. Mazungumzo kuhusu vita vya Yemen yameanza katika mji mkuu wa Saudi Arabia wa Riyadh, lakini bila ya waasi wa Houthi kutoka katika taifa la Yemen. Yameanza saa chache tu mara baada ya muungano wa kijeshi unaongozwa na taifa la Saudi Arabia kutangaza usitishwaji wa vita kwa ajili ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mazungumzo hayo yatakayodumu kwa wiki moja yanasimamiwa na Baraza la Ushirikiano wa Ghuba lenye mataifa 6 wanachama na yanajumuisha mjumbe wa Umoja wa Mataifa Hans Grundberg na mjumbe wa Marekani Tim Lenderking. Waasi wa Houthi wanaungwa mkono na Iran ambao wamesusia kushiriki mazungumzo hayo kwa kuwa yanafanyika katika ardhi ya mpinzani wao. Siku chache zilizopita pia walitoa pendekezo la kusitisha vita na kubadilishana wafungwa. Mpango huo wa kuweka chini silaha unaheshimiwa mpaka hivi sasa. Katibu mkuu wa Baraza la Ushirikiano la Ghuba Nayef Al-Hajraf amesema mashauriano hayo ya Saudi Arabia yanapaswa kufikia suluhu kwa mzozo wa Yemen. Rais wa Tunisia Kais Saied amelivunja bunge ambalo lilisimamisha miezi 8 iliyopita kufuatia maandamano makubwa. Haya yanajiri wakati wabunge hao wamekutana kupitia njia ya mtandao siku ya Jumatano na kupiga kura kufuta amri za rais ambazo zimempa mamlaka kamili tangu mwaka jana. Hatua ya Rais Kais Saied imetaja hatua ya bunge kuwa ni jaribio la mapinduzi. Amesema bunge limepoteza uhalali wake na limemsaliti na pia limesaliti taifa, na wabunge waliohusika watachukuliwa hatua. Bwana Saied alisimamisha bunge, akachukua mamlaka ya utendaji na akaamua kuandika upya katiba katika miezi 8 iliyopita. Tangu wakati huo ametawala kwa amri. Tangu wakati huo hasira dhidi ya hali ya kiuchumi katika taifa la Tunisia imesababisha maandamano mitaani, mengine yakihusisha makabiliano na polisi. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Nakushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.